Wala siku si nyingi.
Zaidi leo unazungumzia? Leo utazungumzia zaidi nini?
Yaani zaidi hapa tunazungumzia zaidi ya hii hapa Guangzhou, kwa sababu tena bado pia wiki ijayo na wahitaji tena. Yes.
Mimi ni mwakilishi kutoka duka la Guangzhou, wauzaji wa nguo za ndani. Niko hapa leo kumtambulisha balozi wetu mpya ambaye ni MashaLove. Nadhani wote mnamjua.
Habari zenu waandishi wa habari, asalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yote naitwa MashaLove, nadhani watu wote mnanifahamu au Masha Manyonyo almaarufu. Leo ninaye furaha ya kuwa balozi mpya baada ya kumaliza kazi kwenye kampuni ambaye ya mwanzo nilikuwa nafanya kazi. Kutokana na utendaji wangu wa kazi mzuri, nimepata kazi nyingine, kampuni ambayo inaitwa Guangzhou, wako Kariakoo, wanashughulika na mambo ya vigodoro, nguo za ndani zote, bra, kila kitu. Kwa namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa juhudi zangu zote ninazozifanya, na niwaahidi tu wa Tanzania kutokana na mwaka huu, huu ni mwaka mpya na kila kitu kinakuwa kipya. Niwaahidi nitafanya vitu vingi sana, ni vizuri, na ni hata kwenye promo pia sitawaangusha kupitia hizi bidhaa ambazo tunazitangaza.
Okay. Sawa, Masha, hongera kwa ubalozi mwingine mpya. Najua mwaka unauanza vizuri na hiyo ni balozi yako ya kwanza kwa mwaka huu, si ndio?
Ndio, mwaka huu ni balozi yangu ya kwanza.
Okay, sawa. Labda Guangzhou kama Guangzhou unawaahidi nini katika utendaji wako wa kazi? Mara nyingi tumeona unafanya kazi na makampuni mengi na umekuwa ukifanya kazi kwa juhudi na nini, lakini najua mwaka huu umepinduka. Labda pengine unaweza ukawa umekuja na staili mpya labda pengine kwa ajili ya kutangaza product zao.
Ya, kiukweli kabisa kwanza nina staili mpya ukiacha hizo staili zangu zote ninazotumiaga zamani, na nawaahidi Guangzhou nitatangaza kama nilivyokuwa natangaza katika hizo kampuni zao ambazo wao wameniona, kwa sababu siwezi nikautoa ule muonekano wangu ikiwa wao wameona vile ninavyofanya, si ndio? Kwa hiyo wamependa kazi zangu na muda mrefu wao watu walikuwa wanataka kufanya kazi na mimi takriban miaka kama miwili nyuma, lakini mimi nilikuwa niko kampuni nyingine muda mrefu, ila sasa hivi kwa sababu nilikuwa nimemaliza kule na wao wameniona, basi naweza kusema nitatangazia vizuri sana na nitafanya kwa ukubwa zaidi.
Okay. Ni mkataba wa muda gani?
Ni mkataba wa miaka miwili.
Okay, sawa.
Yeah.
Sawa, kampuni ulikuwa unafanya nao mara ya kwanza, mara nyingi tulikuwa tunakuona hata hizi product za nguo za ndani za wadada mara nyingi ulikuwa unazivaa. Utangazaji wako, lakini huu watu wamekuwa kama wanamuona MashaLove na vipi tena nguo za ndani na nini anaonekana kavaa. Hii unaiwekaje kwa mwaka huu labda kupitia kampuni ya Guangzhou?
Hii nitajua mimi mwenyewe naifanyaje, kwa sababu nataka nifanye vitu kama kwa surprise, sababu kuna clip hapo itakuwepo, watu wataona itavyokuwa, watazidi kuona matangazo ambayo nitavyoyafanya. Lakini nitazitumia hizi bidhaa. Sababu mimi mwenyewe pia nazitumia. Nguo za ndani navaa kuanzia kwenye kisigino navaa, utakuwa umenielewa kiukubwa. Na kifuani pia hivyo.
Masha, hongera sana. Natamani sana utuelezee, inaonekana kutangaza nguo za ndani ni ngumu hasa kwa mtoto wa kike.
Yes, ni kweli.
Hebu tuambie unapata wakati mgumu kiasi gani kuweza kuhakikisha mteja karidhika namna ambavyo umetangaza nguo ya ndani mpaka watu wameijua. Sababu kujua nguo ya ndani yani kuna vitu vingi vifanyike.
Okay. Nimependa sana swali lako, hongera. Kiukweli ni ngumu kwa sababu mpaka umconvince mtu na aelewe, kwa sababu sidhani kama kuna wanawake wengi sana wanakubali kuacha mabega yao wazi. Ikiwa mimi pia ni mtoto wa Kiislamu, pia kuna kitu ambacho hakiko sawa, lakini kwa sababu tuko kwa ajili ya kuhamasisha, lazima mtu aone ilivyoonekana mimi na yeye aipende ili aweze kununua. Lazima mtu aone kwamba kigodoro nilivyoweka navaa na gauni, aone. Muda mwingine naweza nikaa nimevaa shati kama hivi nikachukua bra nikavaa kwa nje ili mtu aone vile inavyotakiwa. Na ndio maana unakuta natumia nguvu sana kufanya promo. Hata sio bra tu, hata biashara nyingine pia nikitangaza, lazima uhamasishaji uwe mkubwa, kwa sababu na ndio maana wao wenzetu wametuona sisi ambao tunaojulikana. Yeah.
Naweza kitu kidogo.
Nataka tunaongea Masha, swali lako tu. Masha, labda kwa kushare labda na watu ambao wanakufuatilia, unaweza ukatuambia labda changamoto ambayo ulikutana nayo, maybe kugombana na mpenzi wako, labda ndugu, changamoto ambayo ulikutana nayo kwa namna ya utangazaji wako.
Changamoto nakutana nazo ni nyingi kwa sababu hivi vitu ambavyo mimi nafanya na natangaza, kuna muda mwingine vinaniathiri kwenye familia, wanakuwa kama hawaelewi. Sababu ukiangalia mimi babangu ni imamu wa msikiti Vingunguti huko. Ya kwetu tuna madrasa kabisa. Kwa hiyo inaniaffect sana kwenye familia yangu. Kwa mwanaume haiwezi kunihamasisha kwa sababu haiwezi kuniaffect chochote. Kwa sababu mimi napenda kutafuta pesa yangu mwenyewe. Nitatafuta vyovyote mradi ndio, siwezi kutegemea hela ya mwanaume.
Waga kuna namna unawaelezea na kuelewa au umesha give up kwamba vyovyote
Sijielezei mimi, sinaga hayo mambo ya kihusiano kujielezea.
kwa wazazi?
Kwa wazazi najielezea, ila kwa wanaume huwa si.
Yaani ndo nataka kujua kwa wazazi unawaambiaje?
Kwa wazazi lazima nijielezee, na kwa sababu ukiangalia mimi lazima nitapeleka tonge nyumbani. Kwa hiyo ninapopeleka tonge lazima niwaambie jamani, hii hela nimeipata huko. Umeona? Kwa sababu hata mimi mwenyewe pia najenga nyumba yangu, lakini hela nakuwa nimepata huko mtandaoni mnapoona. Kwa hiyo inabidi naomba inielewe. Hata pia muda mwingine naitwaga serikalini huko. Serikalini wanaita ni polisi. Unaweza nikaa naenda polisi au unaweza kukuta nimeitwa na BASATA, waambie angalia jinsi ya kuhamasisha hii, tafuta njia nyingine. Naambia sawa, najitahidi, lakini pia ukiangalia ukweli kabisa mimi ni mtu ambaye sijasoma, sina chochote kiukweli. Elimu yangu ni ya darasa la 4. Hakuna mtu ambaye asijua, ni vitu ambavyo naongea kila siku. Kwa sasa mtu kama mimi ukisema labda nitafute mazingira mengine, kiukweli naomba yaani wangekuwa wanalifikiria ili kinakaaje. Yeah.
Mzee wako alishakutana labda na clip hizo, labda una promote hizo nguo za ndani kwenye mitandao?
Ya, anakutana nazo kwa sababu mimi wazazi wangu wote wamefariki, lakini babangu mkubwa ndio yupo ambaye ndio imamu wa msikiti na yeye ndio ambaye mimi alinifundisha, alinipeleka shule na yeye ndio ambaye alinipeleka madrasa. Madrasa ni chuo. Ya. Kwa hiyo yani iko kitu ni kinamuuma sana. Kila nikienda nyumbani na dada zangu, Bimasha anakuwa yani hivyo vitu haviko sawa.
Na imamu ukimtumia labda pesa akipokea anasemaje? Kwa sababu.
Yani hapo kwenye hela wao wazazi waga hataki kujua ulipopata. Wao ndo wako hivyo. Yaani waga wao wanapotaka hela wanaangalia tu kwamba hapa unga umeisha, mchele umeisha, lakini hataki kujua kwamba hiki kitu si wazazi wetu mbona fanya vitu kwa usawa kwa kweli.
Sawa.
Sababu
Sawa.
Umezungumzia kuhusiana na wazazi wanavyokuchukulia baadhi ya watu. Tungetamani kusikia kutoka kwako, ungetamani jamii ikuchukulie vipi ikiwa wewe unajua uhalisia wa unachokifanya hauna lengo baya?
yes. Nilitamani watu ambao wanaonichukulia vibaya, aidha watu wangu wa karibu naongozana nao, aidha waliokuwa mbali, ambao wananiona mimi Masha. Kuna watu ambao wananiona mimi kama siko sawa, huyu ni chizi kabisa. Naweza nikasema tu mimi niko zangu kazini, nafanya kazi. Kwa hiyo wao vyovyote watavyonichukulia pia ni sawa, kwa sababu siwezi nikawajaji wao, nikawaangalia wao, kwa sababu mimi nakula kupitia mihangaiko yangu. Nalipa kodi, nakaa nyumba nzuri, naendesha gari, najenga kila kitu kwa sababu ya hivi vitu. Kwa hiyo kwa mimi hapa kiukweli, Mwenyezi Mungu labda huenda na sio ni huenda. Yaani Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe ndio ametaka mimi nitafute riziki kwa namna hii ninavyoitafuta mimi. Kwa hiyo kama yeye kapanga, hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akaipangua.
Hapo hapo umegusia kujenga, kitu ambacho tunakitazama kama sehemu ya mafanikio sana kwa watu ambao wana hustle kwa namna unavyofanya wewe. Hebu tuambie wazo la kujenga lilianzia wapi na so far unaamini jamii imekusupport kiasi gani mpaka unakamilisha huo ujenzi?
Okay. Mimi naweza nikasema kwanza nilipata kiwanja sio kwa sababu ya mtandao. Kiwanja nilipata kwa ajili ya marehemu Komba na babangu Lowassa. Kipindi hicho ambacho wanakatakata viwanja huko, nilikatiwa mimi eneo miaka nani eka 6 kwa sababu kuna kitu nilikuwa nimefanya na walipendeza mambo hayo ya CCM. Niliweza kuhamasisha kipindi hicho na sijulikani, lakini pia niliweza nina ukomvisi na ushawishi wa kuwachukua wamama na uwezo huo, na hapo nilikuwa sijulikani, lakini Dully ndo alifanya, Dully Sykes ndo alifanya mimi nikapata connections za kina Komba, nikapata eneo langu huko Kigamboni na nikaweza kujenga, lakini nimeanza kujenga kwa ajili ya mtandao. Ila ya mambo ya msingi pia kwanza, sababu mimi sijengi tu nyumba. Najenga, yani ninachojenga siwezi kusema pia, tuache tu watu watakuja kuona.
Okay.
Yes.
Sawa, Masha, tujapata nafasi ya kupiga story na wewe kwa sababu leo tumekuona hapa na tumekuwa tunakupigia simu mara nyingi tukatuzungumze kuhusiana na zile vitu ambavyo tumeviona kwenye mitandao vimetrendi, umeonekana like ulikuwa unagombana sijui na mdada na nini, na inasemekana hili kwa sababu ya Mose IYOBO na nini. Kwa sababu leo uko hapa, tuliweke hili clear sasa na Watanzania wajue.
Nataka nikujibu, wala usiogope.
Okay, sawa.
Nasikia joto.
Nimeogopa nikasema nataka kugeuziwa kibao niliviwe vitasa vije kwangu tena.
Nijiulize.
Tuambie Masha, exactly ilikuwaje mpaka hivyo na mahusiano yako wewe na Mose IYOBO Sijawahi kuona hata siku moja mmeonyesha kwenye mitandao kwamba you guys mna date na nini. Hem, tuambie.
Okay. No comment.
No, najua mimi ningependa kujua na mtu wa kuzungumza ni wewe. Wewe zungumza upande wako wewe.
Tuliona ukimpiga mtu, piga makofi kweli kweli.
Mambo akaenda mpaka kwa Mange huko sijui na nini.
Yani nilikuwa nataka ningependa sana tuzungumzie hizi mambo ya Guangzhou labda nini.
Ulihisi kunyanyasika kihisia mpaka ukapigana?
Hapana, kwa hivyo vitu vilivyotokea labda mimi naweza nikasema hivyo vitu walivyoviona ilitokea tu ni bahati mbaya kwa Watanzania ambao wameona. Ni bahati mbaya, lakini
Ni mara yako ya kwanza kupigana kwa sababu mwanaume?
no comment, no comment, no comment.
Labda niweke nani Masha kidogo. Huenda watu wanaamini wewe umetengeneza ili upate hela kwa Mange. Wewe ndio umetengeneza tukio tu ili mradi ukauze kwa sababu Mange amesema amekulipa. Kwa hiyo inawezekana pia sio kweli umetengeneza tukio kwa ajili ya kupata hela.
Alian hey, shit, no comment. Ipo siku nitakuja kuliongelea hilo.
Kweli umelipwa 500,000 na Mange?
Na Mange.
Siwezi kutafuta 500,000. Nalipwa hela nyingi sana.
Ilikuwaje yeye kuandika kwenye peji yake?
Angeposti chat na mimi ndio maana nilikuwa nasubiria chat zake.
Okay. Ilo uliwasiliana na mtu wake?
Ili niweze kumjibu. Sijawahi kuwasiliana na mtu wake. Namba yangu iko Instagram, kila mtu anaijua.
Wewe unachukua hatua gani kama yeye anakuchafua mitandaoni na wakati wewe hujahusika na chochote?
Nilitamani ya posti hizo chat ili mimi niweze kujibu.
Uko umekubali kuchafuliwa na Mange?
Kwa sababu mimi nilikuwa na shit. Hapana. No comment.
Umekubali kuchafuliwa na Mange mitandaoni na kumbe hujahusika?
No comment.
Watu wanasema ulitengeneza kiki, sio upate dili ya Guangzhou, sio na nini.
Hapana. Dili langu hili ni la muda mrefu.
Wewe una neno gani neno tu moja la kuongea kuhusu haya Mange?
Mimi kwanza ngoja nikujibu mara moja afu niendelee kukujibu. Labda nikwambie kitu kimoja Roja. Umeniona mimi? Yaani Mungu ametaka mimi niwe Masha. Mimi sijajitafuta kuwa Masha, wewe mwenyewe unajua. Umenielewa? Kwa hiyo kwamba hata haya madili Mwenyezi Mungu pia anataka. Mimi siwezi kujitengeneza ili mradi nipate dili hata siku moja. Kwa sababu wao wenyewe huku ndo wanapiga makelele. Uliona mimi nimeongea chochote? Umeona nimejibu? Watu wameniona, wameona kwamba huyu mbona kampuni ile hatujaona kuposti, atakuwa kamaliza wamenitafuta nimechukua dili. Kwa hiyo sasa ni Mungu anataka hivyo vitu, ni Mungu. Mimi yani wewe ukigombana na mimi, yani wewe unagombana na mimi lakini kuna njia moja ambayo unanitafutia. Yani ukisubutu unaweza ukanikuta niko kwenye kampuni kubwa tu kesho kutwa. Hata kesho ukisema unipige mimi kesho kutwa tu utanikuta wiki ijayo na waita tena.
Sawa, tujibu hili la Mange.
Kujibu vipi?
La Mange hili la wewe kutumika kwa ajili, yaani umetafuta njia ya wewe kutengeneza pesa kurekodi matukio ya uongo na kweli ili upate hela.
Anakuchafua alafu wewe utoke.
No comment.
Okay, Masha, umesema kwamba unajenga. Imekuwa sasa hivi ni style ya wasanii au watu maarufu kuonesha makazi yao. Tumeona Mwijaku amefanya hivyo juzi, Wolper amefanya hivyo, lakini wakati unaonesha jengo kuna namna wengine huwa wanapondana kwamba nyumba yako ndogo, wengine wanasema nyumba kama Mwijaku modo na vitu kama hivyo. Inakutia hofu kuja kuonesha nyumba yako ambayo unaijenga, au unahisi utakuja kuwafunga midomo?
Hainitii hofu. Mimi nyumba yangu ni kali sana afu ni ya kisasa.
Kwa hiyo zingine sio za kisasa,
Hainitii hofu. Zote za kwao ni za kisasa na ni nzuri, lakini mimi nyumba yangu ni nzuri sana na ni ya kisasa. Yaani ni ya kisasa sana, na hata kama siku nikisema watu nitavokuwa niko tayari kuweka, sidhani kama kuna watu ambao watanipinga kwa hiyo nyumba.
Na yako inafikisha B.
Ndogo.
Ah, ni zaidi ya B.
Yeah, ni zaidi ya B.
Ai.
Babangu Lowassa atasema ni zaidi ya B.
Sawa.
Yes.
Una ushikaji na mastaa wengi.
Yeah.
Miongoni mwa mastaa ambao naamini ni marafiki zako wakubwa ni Zuchu. Na najua Zuchu ni mtumiaji mzuri sana wa nguo za ndani. Kwa maana tunaona kwamba sio mtu ambaye anatokea tokea sehemu bila kutokea vizuri kwa maana ya kujistiri. Unasema nini sasa kwa mastaa ambao ni washikaji zako? Wakusapoti kwa namna gani?
Wewe
Lakini samahani, najazia hapo hapo Dmike, samahani kwa swali lako. Hapo hapo bosi wako amekuwa ukimwattack sana juu ya muonekano wake. Yaani kwa maana kwamba huku nyuma namna gani sio na nini, unanielewa?
nje ndogo.
Kwa hiyo watu wanasema vigodoro sio na nini, wa mara Zuchu anavaga vigodoro sio na nini.
Liki, haya maswali unayapenda sana. Yaani hapo umefurahi Liki. Aya, sasa mimi labda tu niwajibie kitu kimoja. Unajua kila kitu Mwenyezi Mungu yeye ndo amepanga. Wewe uwezo ukanishauri mimi nikafanye surgery ili niwe na shape. Mimi siwezi hapa nikamshauri Zuchu eti nenda kafanye surgery. Akati ye mimi ina maana hapo kwa sisi dini yetu unamkosoa Mwenyezi Mungu, ina maana Mungu ameshindwa kuumba. Mpaka Bigi yuko naye ina maana amependa alivyo. Umeshaona? Na mimi kama wapo unajua kuna muda ulikuwa umeniulizaje? Umeniambiaje kwamba Zuchu na yeye ni mtumiaji wa nguo za ndani. Wewe ulishawahi kumuona?
Akitumia?
Naamini anafanya hivyo.
Hapana, usiamini kitu ambacho hujakiona.
Kusema nguo za ndani, sio kugusa kama usidilia. Unaona kabisa mtu leo kavaa.
Sasa yule unaona kabisa hili ziwa tu wana hili hapa, mimi hapa nalichukua naliweka hapa juu. Umeliona, nalibeba na hili hapa naliweka hapa. Huyo Zuhura hata hiyo ziwa la kuweka hapa kwenye meza hana. Ana kichuchu kimesimama hivi. Yaani kama ndo vinaanza kuota. Wewe umemuona saa ngapi kavaa nguo za ndani? Acha ubabaifu bwana wewe. Hey, mbona unafanya shaki?
Kwa hiyo unaonaje?
Kwa hawavai nguo za ndani.
Nguo za ndani anavaa, lakini sidhani kama anavaa huyu kama hiyo bra. Kwa sababu anavaa nini? Maziwa hana. Anavaa ipi? Nguo ya ndani si hiyo, tuanzie hapo. Sijui maana mimi hapa kiukweli hiyo nguo ya ndani ya huku huwaga ni shida. Sijajua kwa ubaya wake kama yeye anaifaa. Ye, hapo utakuwa umenisoma.
Kwa hiyo utampelekea nguo za ndani kwa
Mimi nitampelekea ambazo kuna nguo zile za tunauza hadi zile nguo za nani? Za nini zile?
Kigodoro.
Siwezi kumpelekea kigodoro Zuhura.
Kwa nini?
Siwezi kumpelekea kigodoro. Mbona yeye ni mzuri?
Sasa kwani wewe unakuwa mbaya?
Na shepu yake inamtosheleza.
Wewe mbaya?
Kwani ni lazima watu wote wawe na shepu? Ina maana huyo bigi kila siku awe na wanawake ambao wana mashepu? Kweli? Hapana.
Kwa havai yeye.
Hapana, mimi nitampelekea nguo ambazo kuna swimming za ndani, kuna nguo za kulalia tunazo nzuri.
Kwa hiyo anapenda kuogelea.
Nani? Anapenda kuogelea ndio.
Kwa hiyo yani badala umpelekee nguo zingine kama hiyo chupi bora umpelekee za kuogelea.
Masha, tuje hapo kidogo kwa Mose hapo.
Eh.
Kuna wakati ulikuwa umeumia mkono umevaa POP. Inasemekana kwamba ni ugomvi kati yako na Mose, alikupiga mpaka mkono ukapata shida, kupata fracture. Sasa juzi pia ile video kuonekana unampiga mwanamke kwa sababu ya Mose. Kwa namna pengine unajutia kumfahamu Mose kwenye mahusiano.
Au Mose ni mtu wa namna gani?
Mpaka yote mikono kuvunjika, wanawake hivyo nini eh?
Umekufa umeoza kwa Mose.
Hapana.
Hebu zungumza kidogo.
We say no comment.
Ila kwa Mose umekufa umeoza.
No comment.
Masha, kuna baadhi ya wasichana mitaani huko wamekuwa wanakufuatilia, wanapenda kile ambacho unakifanya, lakini mara baada ya kutokea ile jambo la wewe kupigana, huenda kama wamekukataa ama kukushusha thamani, unawahakikishia vipi labda?
Hapana. Kwanza kabisa iko hilo swala ambalo limetokea lilitokea kwa bahati mbaya, iko kitu alichokiona. Hiyo ni bahati mbaya.
Mlipigana kwa bahati mbaya?